Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alivutiwa mno na resi hizo, ambapo Kapteni Nasoro aliwashinda wenzake 9 wakiwemo Masud Hassan aliyekamata nafasi ya pili. Mara baada ya kumaliza mchezo huo, ZBC Michezo ilifanikiwa kupata nafasi ya kuzungumza na wanamichezo hao wakieleza mafanikio ya kushinda mchezo huo.
Huu ina maana nikafika kuondokea hapa nikafika bahari, najua upepo huu inaenda hivi, na wakati wa kurudi baridi zikiwa mbaya, ina maana najua vipi ya kubana msufu, maana lazima uende ukauzuia, maana baridi zilikuwa kidogo mbaya. Ina maana wale wenzangu walikuwa hawafahamu upepo, kwa ina maana wameteremka tuna upepo.
Tarajia katika mashindano haya ya ngalawa nitatokea wa fasi, ila mwenzangu amenizidi teke, amenipita na nikapata wa pili.
Sasa muda mfupi uliopita tulikuwa na mashindano ya ngalawa ambao washiriki 10 walishiriki kutoka Kizimkazi Mkunguni na Dimbani, na bahati nzuri mshindi wa mwanzo mpaka wa pili naye kutoka Kizimkazi Mkunguni. Na ni mashindano ambayo yameendelea mfululizo kwa miaka 4 mfululizo hivi sasa toka 2015 katika sherehe hizi.
Mbali ya resi za ngarawa katika mashindano hayo ya kilele cha sherehe ya Kizimkazi Day, lakini pia kulichezwa michezo mbalimbali ikiwemo soka, mpira wa pete na kuvuta kamba. Nikiripoti habari za michezo na burudani, mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.